Mwambie njoo hapa tuambizane wote, ili na yeye ajielezee kwa nini. Ni hayo tu, asanteni.
Asante dada Zaburi. Wewe Mr. DH unasema swala la maombi tuachane nalo kwa sababu tutaleta huruma. Samia sio ndugu yetu. Sidhani kama umefikiria kwa jicho la tatu. Hebu waza kwanza, alafu ndo utupe meseji nyingine. Wao unajua wana madhabahu gani wanazoziendea? Hivi unadhani hata hayo mauaji ya 2029 yaliyotokea, wewe unafikiri ni kawaida? Hmm? Hawa wanaoenda kulishwa manyama sijui nini, unajua ni kitu cha kawaida? Wanapambana kiroho. Kuna vitu vya rohoni ambavyo watu hatuvijui, tunaona tunavichukulia kawaida, lakini kuna vitu wao wanavifanya. Kwa hiyo unaposema eti tuachane na maombi yataleta huruma kwa sababu Samia sijui sio ndugu yetu, unakosea, kwa sababu hata wewe ulipo hapo ni Mungu amekuhurumia tu kukufanya hata utaipu hiyo message, ni Mungu amekuhurumia. Mm? Alikuwa na uwezo wa kukuondoa muda wowote, lakini lazima tumtangulize Mungu. Mm? Wapo ambao walinusurika hiyo Mo 29 wapo mpaka leo. Ni huruma za Mungu tu zinatufanya tuendelee, ndugu yangu. Mm? Hatutumii silaha, hatutumii kitu chochote ambacho kitaweza kuondoa kwa mara moja. Kumbuka CCM ina mizizi mikubwa. Mm? Bila kwenda na Mungu hatuwezi kufika kokote. Lazima Mungu tumtangulize, ndugu yangu. Hivyo wanavyosema maombi tuachane nayo, sijui kama uko sahihi au sijui kama yani ni nini umetafakari ukaona kama maombi hayafanyi chochote. Watu watatoka, watu watafanya taharuki, nondo zitatolewa pasipo Mungu kuruhusu, pasipo Mungu kutoa kibali kwa yale yanayozungumzwa hayawezi kusikika, hayawezi kuonekana. Ni neema ya Mungu tu inayofanya kila kitu kionekane. Kama ni taharuki zionekane, ni Mungu anaachilia kibali chake. Anaruhusu yeye. Sasa tusipomtanguliza tukaenda sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Mm? Yeye ndo anayetupa nguvu ya kufanya vitu vyote. Yeye ndo anayetupa nguvu hata sisi kuwepo sasa hivi kwenye live na kuzungumza, ni yeye ametupa nguvu. Sasa wewe hoja yako unaosema tusiombe kwa sababu Samia sio ndugu yetu, maombi yanatiisha huruma, sijui unamaanisha nini? Ama upande utueleweshe zaidi, labda sisi tunakuelewa kwa namna tofauti. Upande utuambie, yani nini kipo kwenye kichwa chako na nini unadhamiria kutupa huo ujumbe kwamba tusifanye maombi kwa sababu yanatia huruma. Kaka Bakol, karibu.
Dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili nitaongea, dakika mbili, nipe dakika 2.
Haya, Mungu asipolinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Vipo? Tunatakiwa tupambane kwa pande zote. Mungu tumuombe na tutumie na nguvu zetu, mikakati, mipango, ndipo tutasogea. Lakini huwezi kutuambia, huwezi kutushawishi eti tusiombe, tusimtangulize Mungu kwa sababu Samia sio ndugu yetu. It's good and well, lakini swala la maombi liko pale pale, lazima Mungu tumtangulize. Sisi wote ni yeye ametuumba, sisi ni kazi ya mikono yake. Kwa nini sasa tusimuombe yeye muumba wetu? Yeye ndo anayetujua, yeye anayejua mimi dakika 2 mbele nini kitanitokea. Mimi sijui, mimi naishi kwa imani tu, natumaini kesho leo nitalala nitaamka, lakini Mungu yeye anajua kama vipi sifiki kesho. Kwa nini nisimtumaini yeye? Kwa nini nisimtegemee yeye? Kwa nini nisimtangulize yeye? Kwa hiyo katika hata harakati za kukomboa taifa, Mungu lazima tumuweke mbele, lazima tuombe. Maombi siku zote hayatiishi huruma. Sijui namna ya wewe unavyoomba. Kama unaomba kinyonge, lazima huyo atakutiisha huruma, lakini maombi unaomba kwa mamlaka, ukijua nini unaomba, nani unamuomba, Madhabahu ipi? Ni wewe mwenyewe umejiposition vipi na muumba wako? Unajua ni mamlaka ipi unatumia? Unajua ni madhabahu ipi, Mungu yupi? Ni wewe unatakiwa ujiposition.
Unapata nguvu katika maombi, tunatiwa nguvu, tunatiwa ujasiri, tunatiwa kuendelea mbele. Hekima, maarifa zinatoka kwa Mungu, hazitoki kwa mwanadamu, hazitoki kwa yeyote. Mungu anaviachilia ndani yetu. Hata haya yote yanayozungumzwa na kila mmoja kwa namna yake, ni Mungu ameachilia hizo hekima ndani ya kila mmoja. Ndio maana huyu anakuja na wazo hili, huyu atakuja na wazo lile, huyu atakuja kwa namna hii, mwingine atakuja kwa namna ile, lakini tunavyoviunganisha kwa pamoja tunapiga hatua mbele. Kwa hiyo Mungu ni senta ya kila kitu. Yaani hatuwezi kufanya vyovyote bila kumtanguliza Mungu, hatuwezi. Kwa hiyo kama ni kaka, kama ni dada, hebu jitafakari tena. Kwa sababu hata kama ni mpagani na yeye ana kitu anakiamini, ana madhabahu anayoiamini, anajua anavyoomba. Kwa hiyo hakuna mtu asiyekuwa na Mungu wake, kila mtu ana Mungu wake. Kwa hiyo tufanye hivyo. Kaka Bako, dakika 2 au bado tukupe muda? Kweli Mungu ni roho, manifesti zinatokea, lakini sasa kama usipomuomba zitatokeaje? Madhihirisho yatatokeaje kama umtumaini yeye? Kwa hiyo tunarudi pale pale, lazima umtumaini yeye. Manifestation kweli zinatokea, lakini pasipo yeye hizo manifestation zinatokea wapi? Ni yeye anayekupa nguvu. Hujipi nguvu wewe kusema leo naamka asubuhi najipa nguvu, najipa nini, sio kweli. Kwa hiyo mimi narudi hapo, Mungu ni lazima katika yote tunaoyafanya, sio tu kupambania hii, hata katika maisha ya kawaida. Jamani, hatuwezi kwenda bila Mungu. Mungu akiamua kutulaza wote anatulaza, lakini ni kwa huruma na neema na rehema, ndio maana tunazidi kuendelea. Mungu ni roho kweli.
Yaani labda dada Nshoma, samahani, labda hapo ngoja tu nikuongezee kitu. Yaani ni hivi, kila mtu amuombe yule Mungu wake ambaye anamwamini. Wewe kama mwamini huyu Mungu si tunayemwomba, muombe yule Mungu wako yule unayemwamini. Kama wewe ni mtu wa mambo ya ndumba, nenda kamloge huyo Samia jamani. Yaani we need all the help we can get. Kama wewe ndafanya vyovyote unavyofanya, tupigane hii vita, kila mtu kwa nafasi yake. Ila sisi mimi naamini kwenye maombi, naamini kwenye kupigana huku naomba, nasali Mwenyezi Mungu anitie nguvu ili niweze kufanikisha. Mwenyezi Mungu asipobariki haso zako haufanikiwi, mi nawaambieni eh? Yaani usipomwomba Mungu aibariki haso yako, yaani utajikuta unafanya yaani kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Utafungua biashara za kila namna, utamuomba Mungu hauombi ausali, unless kama kuna kitu kingine unachokiamini, lakini lazima tusimame sehemu ambayo tunaamini. Sisi wengine tunamwamini Mwenyezi Mungu, Wakristu na Waislamu, na kuna wengine wana miungu yao mingine, kuna wengine wanaamini mababu zao, kuna wengine yani, kuna vitu vingi hapa duniani. Kuna wengine hawaamini Mungu, yani they don't believe kwamba hata kuna higher power. Eh? Kwa hiyo we fanya vile unavyofanya, tupigane, tukutane sehemu moja, yaani lengo letu ni hili moja, ila tusianze kuvunjana moyo, oh, usiombe sijui nini. No, no, yaani mimi hautaniambia kitu, lazima nipigane huku na sali, sababu ndo nguvu yangu inapotoka. Asante, endelea Danshoma.
Basi ni hivyo, nadhani atakuwa ametuelewa. Kama yeye ana miungu yake aende akaabudu, hakatazwi mtu. As long as unamuomba na unaamini atakuwa msaada kwako, basi ni vizuri. Kama unavyosema ni vizuri. Kama unaabudu bahari, nenda kwenye bahari. Kama unaabudu ziwa, mito, mapango, nenda kajifiche. Kama unaabudu mibuyu, milima huko, nenda kaabudu. Hicho ndio unachokiamuru na huyo ndio Mungu wako wewe. Kwa hiyo Mungu wako wewe sio wa kwangu mimi, kama Dada Zaburi unavyosema. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kila mtu amwombe Mungu kwa nafasi yake, kwa dini yake, kwa dhehebu lake. Wote tuna nia moja, lakini njia tofauti. Hatuwezi kuwa na njia moja, lakini lengo letu ni moja. Tunamwomba Mungu atufanikishe hiki kilichoanzishwa na wenzetu. Tukiendeleze, tukikamilishe. Naona. Kwa hiyo ni hivyo tu, atakuwa ametuelewa, ataenda kufikiria tena. Atamwabudu Mungu anayemtaka yeye, akatazwe. Lakini usiseme watu waache kumwabudu na vitu kama hivyo.
Kaka Bakol, karibu, karibu.
Okay, habari zenu, mambo vipi?
Salama, karibu.
Fresh, naona tuko sitini na ngapi? 63 hapo. Naona kioo chenyewe hakigusi wala nini, si namna gani? Tuko wengi.
Jamani, muendelee kuwafollow walio juu, Maboi, Nomvula, Tanzanite Star, Kaka J, Silent Killer, Bakol, Sams. Hebu wafollow tu, mwafollow basi.
Tap screen, tap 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 screen, wake wengi.
Wafollow, tap your screen, share live, tupa makopa, tuma tuma makopa, zawadi kwa hosti.
Tap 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 tap.
Hebu tushirikiane kwa pamoja. Ni watu ambao wanapandisha live. Msikae kinyonge, msikae kinyonge, hebu tushirikiane kufollow wenzetu hapo juu. Asanteni. Kaka, endelea. Bakol, endelea, maiki iko kwako.
Okay. Nashukuru sana kupata nguvu kuja live. Nashukuru Mungu. Nafikiri kama siku mbili hivi nilikuwa nakuwa napanda, lakini sijapata nafasi ya kuongea na kuwa napanda hapa juu masikiliza. Jamani, ndugu zangu, hebu sikilizeni. Unajua haya mambo, kila kitu ambacho unataka kufanya lazima kwanza mshirikishe Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hata wale ambao wanaenda kupiga mabuleti watu, wanaenda kuua wale, nao vile vile walikuwa wanamuomba Mungu, kwa sababu Mungu kitu chochote ambacho unachotaka Mungu anaweza akakupa vile vile, kwa sababu hakuna kitu kibaya, kitu kizuri. Mwenyezi Mungu yeye ni design hiyo, anakupa kitu chochote kile unachotaka. Kwa hiyo kuomba Mungu ni kitu cha msingi zaidi. Kuomba Mungu ni kitu cha msingi zaidi kabla hujalifanya hilo jambo. Kwa imani yoyote unaweza ukamwomba Mungu. Mungu ndio kila kitu, kwa sababu Mungu ndio anayekupa pumzi. Mungu ndio anakupa kila kitu, yani hapa duniani. Kwa nini tumuombe Mungu basi? Unaweza ukaomba Mungu kwa design yako, hata kama wewe ni mpagani, unaweza ukamwomba Mungu vile vile akakusaidia. Kwa hiyo katika haya mapambano lazima tumuombe Mungu, kwa sababu hata wao wenyewe sometimes wa haya mambo nao wanakuwa wanamuomba Mungu, wanaenda tofauti tofauti huko, huwezi ukajua huko wanaenda sehemu nyingi hao. Hawa jamaa wanaenda sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi nawe muombe Mungu. Okay. Sasa ndugu zangu, unajua nini? Hawa watu hizi live ambazo kila siku ambazo tunaongea hapa, hivi vitu wanakuwa wanasikia vizuri tu. Hizi nondo tunazopiga wanasikia vizuri. Na wanajua kabisa hawa wanahitaji kitu gani, hawa Gen Z wanahitaji kitu gani, wanajua kabisa. Ndio maana hizi lives kila siku zinashushwa. Ukifungua live dakika 2 dakika 5 wanakuwa wanazishusha. Kwa sababu gani? Hawataki kusikia vitu ambavyo tunavyoongea. Kwa nini? Kwa sababu hii vitu ambavyo tunavyoongea zinaenda kuwastua watu, vinaenda kuwafungua ubongo watu. Kwa sababu kuna mtu sometimes anakuwa amelala, unamsua yani wewe amka. Umeona? Kwa hao jamaa hawataki watu wengine waamke au watu wengine wajue vitu ambavyo vinaendelea katika taifa hili. Ndio maana kila siku yani hizi live zinashushwa kwa sababu hiyo tu. Kwa sababu ingekuwa tunapiga hela ya ada, tunapiga nini hapa, si zinaitwaje? Yeye tunaongea mambo ambayo tofauti tofauti yani. Hizi live zingeshushwa. Kuna live ngapi ambazo hazishushwi? Zinaongea vitu vya kijinga. Lakini sisi tunaongea vitu vya msingi. Ndio maana kila siku wanazishusha hizi live. Kwa hiyo tusichoke ndugu zangu. Tusichoke ndugu zangu, haya mapambano. Haya mapambano, kwa sababu unapoamua wewe kushindwa, yani unapoamua wewe mwenyewe saa hizi bwana mimi siwezi nikapiga nondo au siwezi nikaongea, yani wewe ndio unapoteza. Kwa sababu wewe ukichoka na mtu mwingine anasema ah, kwa nini kachoka baba kio siku hizi mbona haongei? Mbona nani Tanzania mbona huongei? Mbona mtu fulani haongei? Kwa hiyo haya mapambano tusirudi nyuma ndugu zangu. Ukombozi hauji kilaini. Haya mapambano yani unajua mtu hawezi kukupa sahani ya chakula. Hawa jamaa wamekaa miaka 65 plus.
Wamejenga mizizi, wanaona kama madaraka wao kwa wao yani kuyaacha njiani au waende sehemu nyingine wakafanya vitu vingine, hawawezi. Inatakiwa wafosiwe, inatakiwa wafosiwe. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo tunaviweka wazi, tuna vitu vya msingi tunaviweka wazi. Hii serikali, mimi kila siku huwa sometimes huwa nasema hii serikali, watu ambao yani serikali ya mchongo, mimi naweza kaita ndio hiyo serikali ya mchongo, watu ambao wanaiongoza hii nchi, watu ambao wanaiongoza nchi, uwezo wao ni mdogo, uwezo wao ni mdogo kabisa. Hawawezi tena, hawawezi tena kututoa hapa tulipo, hawawezi kulitoa hapa taifa hapa lilipo. Kwa sababu gani? Uwezo wao ni mdogo, hawawezi tena kufikiria vitu vingine. Sasa kuna kitu fulani hivi leo naweza nikaongea. Unajua Tanzania tunahitaji pengine bilioni 200 tuwekeze katika kiwanda, tuwekeze katika kitu fulani. Hicho kitu ambacho tunaweza tukakiwekeza hapa Tanzania inahitaji kama bilioni 200 au bilioni 100. Sasa hawa watu hiyo bilioni 100 wanaona wao kuwekeza sehemu fulani inakuwa ni issue fulani, yani inakuwa ni issue yani. Umeona? Lakini hawa watu wanaweza kumchukua mtu wa design fulani au wa kutoka sehemu fulani aje kuwekeza kwa hiyo pesa hapa nchini kwetu. Baada sisi wenyewe kutengeneza hilo jambo, tunasubiri mtu mpaka atoke nje aje kuwekeza hapa. Si mmenielewa kitu ambacho nataka kuongea? Yaani kuna vitu ambavyo vya msingi tunaweza tukifanya sisi wenyewe, alafu baadaye hivi vitu vikatupa matokeo chanya. Lakini hivyo vitu wa hawa jamaa hawawezi kufanya kwa sababu wanaona tukifanya sisi kila kitu hapa Tanzania, wao hawawezi kuongeza sifuri sifuri. Si kama hapo naeleweka? Yaani kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya hapa sisi wenyewe kama sisi Watanzania, pengine tukafungua kiwanda, umeona, Watanzania wakaajiriwa pale, umeona, kuna vitu vingi pengine vikapatikana pale, umeona. Lakini hawa jamaa wanaona hivi vitu tukifanya sisi kuna sifuri sifuri hawaongezi, hawatapata hizi sifuri sifuri. Ndio maana kila siku unajua kama kile kiwanda kama ile nini, naweza nikazungumzia kama ile mradi wa nini, mradi wa reli, mradi wa ile bwawa la Nyerere. Lile bwawa la Nyerere lilikuwa linahitajika kuwekeza pesa yani kama shilingi ngapi nafikiri. Magufuli aliambiwa hivi vitu. Magufuli aliambiwa, wewe Magufuli, ukitaka kuwekeza, ukitaka kuchimba kujenga standard gauge, lazima uwe na kiwanda hapa cha chuma. Magufuli akakataa, akasema hiyo kitu haiwezekani, kwa sababu kile kiwanda kingejengwa hapa, wale watu ambao wangekuja hapa katika huo mradi kujenga huo mradi, kila kitu wangepata kwetu, wangenunua kwetu, yani kwa sababu wao wanakuja na tunawapa pesa, alafu kiwanda kwa sababu kiwanda kipo kwetu, chuma kinapatikana kwetu, mabolti yanapatikana kwetu. Kwa hiyo watu wale watu wanakuja kutujengea standard gauge, wanaenda wakitaka bolti wanaenda kuja kununua kwetu, wakitaka nati wanakuja kununua kwetu, wakitaka hicho wanakuja kununua kwetu. Kwa hiyo hela inakuwa haitawanyiki, hela itakuwa inazunguka hapa hapa Tanzania kuliko kitu ambacho amekifanya Magufuli. Kila kitu yani alikuwa anaagiza nje, na uwezo huo sisi tulikuwa nao kujenga kiwanda cha chuma hapa. Magufuli akakataa. Bilioni ngapi ambayo ametumia kile kiwanda ambacho kingefunguliwa, kiwanda cha chuma pale na Liganga, na wapi nafikiri Liganga na Mchuchuma. Kile kiwanda kingejengwa pale, Watanzania wangapi ambao wangeajiriwa pale? Watanzania wangapi wangeajiriwa pale? Magufuli akakataa hiyo kitu. Imeingia bei gani pale kwenye standard gauge? Ndio kwenye bwawa la Nyerere limeingia bei gani? Pesa nyingi. Hiyo pesa nyingi imeenda kwa China, haijaingia kwetu. Lakini kiwanda kingekuwepo, hiyo pesa ingeingia kwetu, Watanzania wangepata kazi.
Lakini kutokana na mawazo yao wao jamani mgando, wakaamua ile kiwanda tuweze kujenga hapa, yani bora tuwaite watu waje kujenga, wakuje kujenga standard gauge hapa, vile vitu ambavyo vya kujenga hiyo nini, vya kujenga standard gauge bora waagize nje. Kwa hiyo ndio upumbavu ambao hao jamaa walikuwa nao. Uwezo wao ni mdogo. Uwezo wao ni mdogo sana. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafikiria. Mimi namsikilizaga sana nani? Mshikaji yule Heche. Heche unajua sometimes unajua anaongea vitu reality. Ukimsikiliza vizuri unakuwa unajua huyu mtu ana maono. Huyu mtu anajua kufanya kitu fulani fulani. Yaani ana kitu fulani yani. Anaweza kakaa sehemu au unaweza ukampa sekta fulani akaitendea haki. Lakini mawazo kama yale pale watu Tanzania hao jamaa hawayataki. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa jamaa wamechoka. Hawawezi kututoa hapa tulipo hata siku moja, hata tukiwapa miaka buku hawawezi. Kwa sababu wamezoea kuongeza sifuri sifuri. Wamezoea kuongeza sifuri sifuri. Kwa sababu Watanzania wa leo wanadanganywa kila siku. Mimi kila siku hapa mimi naongea. Watanzania wa leo wanadanganywa. Ukija huku mtaani unakuambia, yani ile speech, mtu speech yake mtu ukimsikiliza tu unakuwa unajua huyu jamaa anaongea nini huyu. Pamoja mimi na elimu yangu ndogo, lakini vitu anavyoongea huyu jamaa yani haeleweki, hawaeleweki. Hawaeleweki. Wanatoa propaganda. Propaganda zenyewe zile za zamani digitali. Kwa sababu propaganda za kidigitali unaweza ukafikiria na kweli itakuwa ni kweli, lakini propaganda za zamani kabisa yani. Hata mtoto wa darasa la kwanza, la tatu, la nne, la tano ukimweleza hivi vitu anajua huyu anadanganya. Ndio wako navyo CCM. CCM hawana uwezo. Jamani, CCM hawana, kila siku mimi naongea CCM uwezo wao ni mdogo. Hata ukiwapa miaka 800 kwenye taifa hili, hii nchi itakuwa ni vile vile tu. Itakuwa ni vile vile, hakuna kitu ambacho kinabadilika kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Watafanya kitu gani? Mtihani wa form 6, mtoto wa darasa la kwanza anaweza mtihani wa form 6 umpe mtoto wa darasa la kwanza hawezi. Ndio hivi sasa hivi hawa jamaa. Yaani vitu ambavyo walivyokuwa navyo wao viko, yani viko juu ya uwezo wao, yani viko juu ya uwezo wao ni mdogo, hawawezi tena. Yes, CCM, ondokeni madarakani, uwezo ni mdogo. Tuwaweke watu hapo ni wenye vision, wenye maoni, wenye maono yani. Sio mda kila siku mnaenda propaganda. Hii nchi haiwezi kuongoza kwa propaganda. Sasa hivi nchi huwezi kuongeza kwa propaganda siku moja. Wewe unawapa wasanii, yani unawapa watu, Unawapa watu pesa waje kutuzimia live, waje kuchukua akaunti zetu waondoke nazo wazifungie. Hizi kwa sababu gani sisi tunaongea? Sasa wewe umeona wapi hiyo wewe? Watu wanakupa ukweli. Watu wanahitaji haki. Watu wanalilia ndugu zao. Watu wanauliwa nchi hii. Watu wanatekwa. Sasa sisi tukiongea vitu vyote hivyo mnatuona kama sisi ni wahaini. Hivi vitu vyote vinatokea kwenye taifa hili. Mnateka, mnabaka, mnaiba, kila kitu mnafanya nyinyi. Kila kitu mnafanya nyinyi. Kwa hiyo sisi tukiongea hivi vitu, nyinyi mnatuona sisi kama ndio wahaini. Nyinyi majambazi ambao mnatuibia nchi hii, mnaonekana mko sawa. Kwa hiyo sisi tukiongea nyinyi ni majambazi, mnatuona jamaa sio wazalendo. Nyinyi ni majambazi. Nyinyi ni majambazi. Yaani nchi hii imekuwa na kigenge cha watu, yani kigenge cha watu wawili watatu ndio wanaongoza hii nchi. Nchi inaongoza na genge la wauni. Nchi inaongoza na genge la wauni. Propaganda zenu mnaunda tume ya kuua, yani ya kuchunguza ile mauaji ya mwaka 29. Hivi kwa akili zenu timamu, hebu angalieni kwa akili zenu timamu. Vitu mmevitengeneza wenyewe, alafu mnaunda tume ya kuchunguza hilo jambo. Hivi Watanzania nyinyi mnatuona sisi tunaelewa.
Tunaelewa vitu ambavyo vina nini? Vitu vinaendelea kwenye taifa hili. Mmeua. Mnaendelea kuteka. Sasa mnatuambia hawa watekaji si wameenda sehemu gani? Watekaji ni Watanzania, wako humo humo ndani. Kwa nini msimseme ukweli? Watanzania walioua ile Mo 29 ni Watanzania. Waliouliwa ile Mo 29 ni Watanzania. Waliowaua, yani walioua ni Watanzania. Sasa msimtuseme si huyu mtu katoka nchi jirani, si huyu katoka wapi hajulikani. Mnaunda tume ya mchongo mchongo ili ichunguze hivyo vitu. Kitu ambacho hakiwezekani. Tunaona hii tume ya mchongo. Hizo pesa pengine za kuunda tume, kwa sababu hii tume inaendeshwa kwa pesa. Hii tume inaendeshwa kwa pesa, huwezi ukaunda tume bila pesa. Hiyo pesa bora mngeenda sehemu nyingine, mngepeleka sehemu nyingine hiyo pesa ikafanya mambo mengine kuliko kuwapa watu pesa ya bure tu. Akina mama huko wanajifungulia chini, mngeweka vitanda mahospitali, mngeweka madawa hospitali. Watu wengi wanalalamika huko mahospitalini hawapati dawa, kina mama wanajifungulia chini. Ukienda kwenye sekta ya elimu ndo vile. Walimu hakuna, mtu mwalimu, walimu watano shule moja, yani walimu watano shule ina wanafunzi 500, wanafunzi 500 ina walimu wawili, watatu, wanne. Si bora mngeajiri walimu tu? Walimu wako wengi. Ajirini walimu basi, yani tunaona jamaa wamewaajiri walimu. Lakini hiyo pesa mnaichoma choma tumejua wenyewe. Hiyo pesa ni Watanzania walipa kodi, sisi ndio walipa kodi. Sisi ndio walipa kodi. Hiyo ni pesa yetu. Kuna vitu vingi sana nyinyi mnafanya lakini mnajiona mko sawa. Hamko sawa. Ndio maana tunasemaje? Au ndio maana tunasemaje? Nyinyi akili yenu imechoka. Mnachimba kisima cha 500,000, mnaenda kukizindua kwa shilingi milioni moja, milioni 150 au 200. Hebu tathmini ya watu. Wamechimba serikali inachimba kisima kwa 500,000, alafu kwenda kukizindua wanatumia shilingi milioni 150 au milioni 200. Inafikaje milioni 200 au milioni 150? Hayo magari ambayo wanayopanda, hayo mafuta ambayo yanatumika, hao watu kulipwa posho posho nini, hiyo pesa inatumika bure tu, bora ingepeleka sehemu nyingine. Hicho kisima bora ungempa hata mwenyekiti akizindue hicho kisima. Sasa wewe unaenda, wewe waziri unaenda kuzindua kisima, unatumia pesa mingi namna hiyo. Hamuoni kama mna nini? Mnachoma pesa. Mnachoma pesa za Watanzania. Mnachoma pesa bure. Sikilizeni ndugu zangu Watanzania, nafikiri mko hapa chini mnanisikiliza vizuri. Hii CCM imechoka. Tupaze sauti. Tupaze sauti. Wewe mwenyewe kwa sasa hivi, kwa sababu tuna plani nyingi, wewe mwenyewe unaweza ukafanya kitu chako chochote unachoweza. Sehemu yoyote unaona wewe unaangalia huku uko safe. Unafanya vitu vyako na unaondoka. Unapiga tukio unaondoka. Hii kwa sababu hawa jamaa kwa sasa hivi maandamano hawataki. Ile tushaandamana, ile tuliandamana ile mwezi 29, kilichotokea mmekiona. Na sasa hivi hao maandamano hawayataki sisi tuingie barabarani kwa sababu wanajua hawa jamaa wakiingia barabarani wakiwa wengi wanaweza kachukua nchi. Hawa jamaa hawakubali tena sisi tuingie barabarani. Kwa hiyo tufanyeje? Kwa sababu maandamano yako kikatiba. Maandamano yako kikatiba, lakini hawa jamaa hawataki. Watanzania sisi tufanyeje? Tufanye nini? Kila mtu kwa uwezo wake afanye lolote lile analoweza, lolote lile analoweza kufanya afanye kulingana na sehemu yote alipo. Pige taharuki, ndio wanavyotaka hawa jamaa. Hawawezi kutoka kirahisi hawa. Watu hawa tunaishi nao. Tunaishi nao huko mtaani. Kwa sababu wao wanazidi kutuua. Ile mwezi 29 wametuua wengi. Mpaka leo hii watu hawajazika maiti, hawajazika miili ya watu wao, wapendwa wao. Mpaka leo hii watu wengine hawajui yule mtu kweli alikufa au yule mtu yuko wapi, amezikwa wapi, alipigwa risasi maeneo gani.
Mtu anatafuta mtoto wake hajamuona hadi hivi leo, alafu wao wanakuja mtaani wanatuambia tunyamaze. Hivyo angalia watu hao. Angalia watu walivyokuwa na roho mbaya. Yaani wewe umeniulia mtoto wangu, umeniulia baba yangu, umeniulia jirani yangu, unaniambia ninyamaze, nisiongee. Alafu mnakuja mtaani mnasema hii nchi ni amani, tuitunze amani. Amani gani sasa mnaitunza nyinyi? Amani gani mnaitunza? Hii nchi haina haki wala amani. Hii nchi haina haki wala amani. Mahakamani unaweza ukaenda. Mahakamani unaweza ukaenda. Ukaenda mahakamani, mtu akaja na pesa yake. Mtu akaja na pesa, hiyo haki ukapokwa. Wewe unakuwa huna haki, wewe huwezi kupata haki. Kuna mtu mwenye pesa anakuja kupoka haki yako. Watanzania tuamkeni, hawa jamaa sio, hawa jamaa ni wauaji. Huwezi ukapata haki mahakamani sasa hivi bila kuwa na pesa, kwa sababu mihimili yote mitatu imeshikwa: mahakama, bunge, serikali yenyewe inakuwa kama remote. Yaani kuna mtu ana remote, mtu ana remote ni mtu mmoja, wewe utapataje haki? Majaji wanateuliwa na rais, huyu anateuliwa na rais, huyu anateuliwa na rais, yaani rais amepewa mamlaka makubwa. Ndio maana sisi tunahitaji katiba mpya. Watanzania tunahitaji katiba mpya. Alafu natueleza kwani katiba ni nini? Kwani katiba si kijitabu tu? Katiba ni kijitabu, katiba ndio ilikuweka hapo. Kama hujui, John Pombe Magufuli alivyokufa, katiba imefuata, ndio wewe mwenyewe ndio ukakaa hapo. Alafu leo unasema hii katiba ni kijitabu, unaidharau, unaikanyaga. Tusikubali Watanzania. Tusikubali Watanzania, tuwangoe hawa jamaa. Hawawezi kubadilika hawa. Hawawezi kubadilika. Tupigane. Tupigane tuikomboe nchi. Kwa sababu kuna wanavyuo wasomi wako wengi lakini hawapigi kelele. Wapo huko wamenyamaza. Kwa nini unyamazi? Unabanwa wewe. Wewe unakuja na wewe utahitimu, kuna unakuja na mavyeti yako huku mtaani una kazi. Nani atakuajiri? Nchi haina viwanda, nchi haina kila kitu. Wewe nani atakuajiri wewe? Utakuwa mgeni wa nani? Na utatembea na mavyeti yako hayo. Utauza kahawa zaidi sana, unaendesha bodaboda. Paza sauti ndugu yangu Mtanzania. Paza sauti, piga kelele. Hizi kelele sio kama zinaishia hapa. Hizi kelele nje ndani zinasikika. Tunasikika sisi tunahitaji kitu gani? Na tunaongea hivi kwa nini? Hatuwezi kuongea matango pori sisi hapa. Hatuwezi kuongea majegele. Sisi tunaongea vitu reality, ukweli. Mimi siwezi nikaongea propaganda. Yaani vitu ambavyo unaviongea mimi sio propaganda. Hivyo vitu vipo, vitu nafungia mimi vipo. Mimi siwezi nikaongea story ya kutunga, si huyu kafanyaje. Mimi naongea vitu vipo. Hivi vyote ambavyo vitu nilivyoongea vipo, nyinyi wenyewe mnafanya. Mnajua haya mambo ya moja mbili tatu. Mnajua. Na mnajua vile vile Wanatanzania wanahitaji kitu gani. Mnajua. Mnajua kabisa yani. Na mnajua vile vile wale walioua ile Mo 29, mnawajua nyinyi. Wanakaa sehemu gani? Mnajua zile silaha zilitoka wapi? Mnajua haya baba, mnajua kila kitu. Kila kitu mnakijua. Yaani hamna kitu ambacho nyinyi mnatuficha. Si zile si wale watu wametoka sehemu gani, si nini na nini. Lakini kwa sababu gani, bahati nzuri huyu bibi Chula au si nani ashajieleza yeye mwenyewe. Kwa sababu ashajieleza, anakuambia nguvu iliyotumika ndivyo hivyo ilivyotumika. Inajieleza. Kwa hiyo huyu kaua Watanzania wengi. Kwa hiyo hii oda ilitolewa, yeye mwenyewe anajua. KATIBA mpya. Hawa jamaa hawawezi kuleta katiba kwa sasa hivi. Katiba siku 100 si nini, sina, hawawezi kuleta katiba. Na hata kama wataleta katiba, katiba yenyewe itakuwa ni viraka. Yaani inakuwa viraka viraka.
Wasikudanganye Mtanzania, katiba inakupa kula si nini. Katiba ndio ni mwarobaini. Katiba ndio mwarobaini. Ndio maana wao hawataki kutoa katiba. Katiba ndio mwarobaini wao, wanajua. Wanajua wakitoa katiba nzuri wao watakuwa wamepotea. Wao watakuwa wamepotea kwenye ulimwengu wa siasa. Hiki Chama cha Mapinduzi CCM kinakuwa kimepotea kama KANU. Wakileta katiba mpya ambayo ile katiba ndio imesimama, yaani ile katiba ambayo imesimama kama lula, hawa jamaa watakuwa wamepotea kabisa, watakuwa hawajulikani. Ndio maana sasa hivi hawa jamaa wanapiga yada yada, katiba mpya siku 100.
Bwana Bake, sorry kidogo, nikusahishe kidogo mwanangu.
Wanamsikia ndugu yenu.
Sikia, hakuna chama chochote kina mamlaka ya kuleta katiba nchini, bali serikali inatakiwa kuruhusu mchakato. Yaani tuelewani kwamba katiba inatoka kwa wananchi, ila wao ni wakuruhusu mchakato uanze. Hakuna CCM, hakuna chama chochote nchini kitaweza kutuletea katiba isipokuwa kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo. Ni mchakato uruhusiwe na serikali, mchakato uanze haraka sana, hapo ndo unapata katiba. Lakini CCM wanachotaka kukifanya wao ni wao ndo wanataka kutuletea sisi katiba kama ambavyo watoka kusema wewe. So hilo neno kidogo uliescape ndugu yangu, kwa maana haicho ndo wanataka wao watuletee katiba ambayo wanaitaka wao, ambayo ina viraka ya kipuuzi, ya kinyonyaji, ya kifisadi, ya kuendelea kuwafanya waendelee kukaa hapo walipo kwa damu pamoja na damu yote waliomwaga. Endelea ndugu yangu.
Umeona eh? Hawa jamaa kwa sababu wao ndio kila siku wanawaombea wananchi, kwa sababu katiba sasa hivi wao wenyewe wanavota, yani jinsi walivyo, yani wao wenyewe ndio wanataka kutoa katiba. Yani usimuona jinsi wanavyoongea katiba, mchakato wa katiba utakuja ndani ya siku 100. Hawawezi kutoa katiba, hawawezi kutoa katiba. Katiba inatakiwa ifosiwe. Katiba lazima tuwafosi. Hawezi kutoa katiba kwa sababu wanajua katiba tu, kukiwa na katiba mpya ambayo ile ambayo iko katika imenyoka kama lula, hawa jamaa watoboi. Ndio maana hii katiba si wanaoifanya hizi kijitabu tu, utakula katiba si ni nini. Wala tunajua katiba. Usione kama sisi ni mazwaza, sisi tunajua katiba ni nini. Usituletee hiyo katiba si ni kijitabu tu. Hakuna, tunataka katiba. Hamna katiba si itakula nini? Tunahitaji katiba mpya. Tunaelewa sisi wa Tanzania. Usitueleze siku katiba si utakula nini, utakula nini. Tunaelewa katiba. Tunaielewa. Usifanye sisi mapoyoyo, sisi mapoyoyo tunajua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tufosini. Tuwaforce, tuwatoe hawa madarakani. Tuweke katiba mpya. Kila siku mimi chama chochote daily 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 huwaga mimi nikipandaga hapa live huwa naongea, hakuna mtu yoyote wa chama chochote atakayeingia kwa katiba hii aiongoze nchi hii kwa katiba hii na sisi tukawa salama. Never. Haya mambo pale wataendelea. Mtu yoyote atakayeingia chama chochote kwa katiba hii, bado sisi hatuko salama. Hatuko salama kwa sababu hii katiba ina favor, inamfavor president, inamfavor rais, inamfavor chama. Ndio maana sisi tunahitaji katiba mpya. Kabla tunawang'oa hawa jamaa, tunaweka katiba mpya mezani, tunaingia kwenye uchaguzi. Habari ndio hiyo. Na hawa jamaa tukisema tulale sasa hivi tuwasikilizie hawa jamaa watatuletea nini hivi na hivi, tunatakiwa tuwaforce. Tushachoka. Watanzania wamechoka. Watanzania ni maskini. Hii nchi sio maskini. Hii nchi ni tajiri, lakini Watanzania leo hii hata mlo mmoja uwezo ukasema, mimi jioni nitakula kitu gani? Nenda huko kijijini angalia watu wanavyoishi. Watu wanakula mlo mmoja. Tanzania ina kila kitu. Hii nchi tumepewa kila kitu.
Tuna madini, tuna misitu, tuna maziwa, tuna kila kitu. Leo hii maji ya kunywa tu ni tabu, watu wanakunywa maji machafu. Hapa Dar es Salaam watu wanakunywa maji machafu. Hebu angalia hawa jamaa. Kuna mito mingapi imetuzunguka hapa? Bahari iko hapa jirani tu. Kwa nini maji yasichakatwe haya? Haya maji yanaweza kachakatwa, maji ya bahari watu wanakula. Haya maji ya bahari, haya maji ya bahari yana uwezo wa kuchakatwa yakawa maji safi, watu wakayatumia. Lakini ubongo umelala hawa jamaa CCM wako kuongeza sifuri sifuri tu. Ndio maana leo hii pale bungeni wamepelekwa vilaza. Unajua kupelekwa vilaza, wamepelekwa wapiga makofi, wapiga makelele. Asilimia kubwa ambao watu wamepelekwa bungeni, wale wamepelekwa sio kama wamechaguliwa, wale wameteuliwa. Wale watu ambao wameenda pale hawana uwezo, uwezo wao ni mdogo. Wewe unaniambia kama Babu Tale. Babu Tale anaongea kitu gani? Babu Tale anaweza kutunga sheria kweli yule? Babu Tale anaweza kusimamia mkataba akausoma vizuri, mkataba unahitaji kitu gani? Yule mwingine nani sijui? Huyo Msukuma, wale ni failure, darasa la saba failure. Yule mwingine wa Kigoma, kuna siku ameulizwa nchi na mihimili mingapi? Oh, CDC na mihimili 7. Mihimili 10. Sasa yule mtu anaenda bungeni anaenda kufanya nini? Hebu Tanzania. Hebu watu wa Kigoma, kama mnanisikiliza watu wa Kigoma, hilo tondogozo halijui kitu. Lipingeni huko kwenye jimbo lenu, halina kitu chochote. Litakuleteni msiba tu, litakuleteni njaa. Likataeni, wakataeni CCM. Wafanyie boycott yani, kila sehemu yani. Achaneni nao hata kwenye mazishi, kwenye misiba msiende. Wewe unaona ile kipindi kile katika kampeni zao watu walikuwa wanazunguka na watu tu. Hii tutafika huko sasa, hao watu watatolewa Dar es Salaam wataenda Mbeya, watatolewa Mbeya wataenda Mwanza. Itafika huko. Itafika, mtazunguka na watu kwa sababu watu walishawakataa. Na tunagongelea msumari ili Watanzania wazidi kuwakataa. Kwa sababu vitu mnavyovifanya haviendani na nyinyi. Uwezo wenu ni mdogo. Uwezo wenu ni mdogo sana. Yaani kila siku mnatuambia hivi si mambo gani si nini? Ya mweleweki. Hizi shule ni nzuri, shule za kata hizi. Angalia shule za kata hizi. Mtoto anaenda shule, anaenda kukaa chini. Nchi ina misitu, ina misitu, ina miti ya kufa mtu, lakini mtu madawati hakuna shuleni. Hebu angalia. Mtoto anakaa chini. Akirudi utafikiri kakoga vumbi yani. Unamuuliza vipi ulikuwa unaoga vumbi nini? Atakwambia hakuna, anakaa chini. Yaani hiyo ndio Tanzania. Hapo anakuambia hii shule za kata ni nzuri kabisa, zina wewe usimdanganye mtu. Kwa nini sasa wewe waulizeni hao viongozi ambao wenyewe wanakwambieni shule za kata ni nzuri? Waulizeni kwa nini nyinyi watoto zenu hawasomi hizo shule za kata? Waulizeni. Waulizeni. Waulizeni hao majangili, mimi naitwa majangili hao, waulizeni. Kwa nini mnasema hizi shule za kata ni nzuri? Watoto zenu hawasomi hapo. Watoto zenu wanasoma Europe, Amerika, huko wapi? Sisi watoto maskini wanakuwa ndo wanasoma. Kwa hiyo nyinyi ndio mmefanywa kama ngazi. Yaani unajua ngazi. Ngazi kazi yake ni kupanda na kushuka. Biashara itakuwa imeisha. Yaani ukiipanda na ikushuka, yaani ukiipanda na kuteremka unaiacha hapo unaondoka. Yaani nyinyi wa Tanzania, nyinyi watondogosi mnatumiwa kama ngazi. Mtu anakupa 2000 3000 ukamchague. Alafu leo hii anakupa ziki. Leo hii unaenda hospitali upati dawa. Leo hii kina mama unazalia chini. Ndio hivyo. Yeye wanakupandeni kama ngazi. Wanakutumieni kama toilet paper. Wakataeni hawa jamaa. Washachoka. Yaani hawa jamaa wako pale bungeni hawawezi kuwaongelea nyinyi wa Tanzania, wanaongelea kuhusu matumbo yao na kudefend chama chao. Yaani wanakidefend chama, hawawezi kuikosoa serikali. Wale wabunge ambao wako pale hawana uwezo.
Uwezo wa kuidefend serikali hawana.
Kwani
Wako tu kuidefend chama.
bwana.
Yule si nini Mama Samia amejenga, Mama Samia mitano. Yaani kila kitu ni hata hao matondogoso hawana akili. Wapumbavu, wajinga. Kila siku, kila mara kumsifia mtu, mama yeye anapiga mwingi, mama anafanya kitu fulani. Yaani kusifia sifia kile kitu cha msingi cha kuongea, ngoja niongee hivi, wananchi watakuwa wananisikiliza, nimeongea kitu cha msingi zaidi. Lakini wewe uko pale, mama afanya nini, mama, yaani kila kitu ya. Ngoja nikiongelee kile kijamaa kile cha nini, nakiongelea kile kijamaa, yaani mimi napitia kwenye speech zake mile mile mule mule, afu nakuja kukipa misumari ya utosi kile kijamaa cha kile kinajiita Magoti. Hebu nikisikilizeni hapa Magoti kilivyokuwa cha kipumbavu kile kijamaa. Hebu kisikilizeni. Kile kijamaa kimeitisha mkutano. Baada ya kuitisha mkutano, baada ya kuwaambia wananchi kuna kitu fulani moja mbili tatu, kimeitisha mkutano, kinakuja kutoa yani propaganda za ina, yani zile inakuwa na ina yani nasema ameropoka yule, yani alikuwa analopoka lopoka. Anakwambia wale wa Mang'ati, yani mkutano walioitisha wa Mang'ati wanaibiwa ng'ombe. Walienda kumwambia yule Magoti yule ya Kisarawe, bwana sisi tunaibiwa ng'ombe. Ndio akaitishwa mkutano. Ule mkutano wake anakwambiaje, nyinyi wananchi, mtu kuanzia leo, mtu yeyote atakayeonekana na nini na nyama ya ndoo nini tutamchukua, tutampeleka mahakamani, atalipa ng'ombe. Mimi nikamsikiliza yule kijamaa kile, nikamwambia hiki kijamaa mbona akiongea, yaani kinaongea pumba. Yaani huwezi ukajua, yaani huwezi ukaongelea wale yule mwizi, yule mwizi ambaye ameiba ng'ombe ametokea wapi? Lakini unaenda kumwambia mwananchi ambaye mwenye nyama. Sasa mwenye nyama mtu anaweza katoka nini? Anaweza katoka sokoni tu akatia nyama yake kwenye ndoo. Sasa wewe utamkamata? Utamkamata kwa sheria gani? Kwa sheria ipi? Utampeleka mahakamani kwa sheria ipi? Kwa sababu kaweka nyama kwenye ndoo, yeye utapelekwa mahakamani au unaweza ukalipa ng'ombe. Kile kijamaa kipumbavu. Alafu mtu ambaye alimteua anakuambia kile kijamaa kinapiga kazi sana. Angalia walivyokuwa wapumbavu hao. Eti kijamaa kile kinapiga kazi sana. Anapiga kazi nini? Huyo ni mjinga, yule ni mjinga. Sasa unamwambia mwananchi, unamwambia raia, mwananchi wako wa kawaida alioweka nyama kwenye ndoo, ukimkamata eti yeye ndo kaiba ng'ombe, eti yeye ndo anaiba ng'ombe. Sasa kwa nini usijue huyu ng'ombe kaibiwa na nani? Kwa nini au usijue wezi ambao wanaiba ng'ombe wametoka sehemu gani? Hiyo ni swala la msingi. Usimwambie mwananchi tu unampeleka mahakamani, mwananchi ana hatia gani? Mwananchi ana hatia gani? Yule jamani mjinga, yule mpumbavu, haongeagi pointi yule. Alafu mtu anayemteua anakwambia angalia kile kijamaa kinapopiga kazi. Sometimes unakuwa unacheki kwa mbali, unacheka, unaambia, jamaa unajua yani sasa na mpipa na mfuniko yani. Sasa yule jamaa anapiga kazi gani? Wa Tanzania tutokeni huko. Hawa jamaa washatudharau sana, kama sisi kama namna gani tuweze kufanya kitu. Tufanyeni jambo. Tuondoe madarakani. Tufanyeni jambo. Tufanyeni jambo. Kwa sababu gani? Sometimes mimi naweza nikakaa na leo sijaongea, unajua. Mimi sio kama mimi nalipwa. Mimi naongea hapa kwa niaba yako wewe, mtoto wako wewe, mtoto wangu mimi na mtoto wa mwingine. Sio naongea hapa kitapeli tapeli, kinafiki nafiki, hamna. Mimi naongelea taifa. Mimi naongelea taifa. Mtoto wako wewe, mtoto wangu mimi na mtoto wa mwingine. Aje kula matunda. Kwa sababu sisi huko tutakuwa tushazeeka huko miaka 70. Tutakuwa tunajua kabisa da, mimi nilikuwa nimeongea kitu fulani. Tutokeni tuongee. Ndugu zangu, asanteni sana.